Wa Mungu akikukataza usifanye, usifanye, unamsikia.
When God wants you, don't do it. Don't do it. You hear him.
Amen.
Watu wa Mungu, niko sawa?
People of God, is it okay?
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to Jesus.
Wakati Farao alikataa kusikia vile Musa alivyomtuma, shida si ya Musa,
The time Pharaoh rejected to hear the way Moses was sent, the problem is not to Moses.
shida ilikuwa ya Mungu, kwa sababu Mungu alimchagua akamtuma
The problem was with God, because God chose and sent them
Amen.
kwa kusudi.
for one purpose.
Watu wa Mungu, hata vizuizi vikue, si shida yako.
People of God, even hindrance arises, not your problem.
Amen.
Wewe usichoke.
Don't be tired.
Wewe ni malaika ambaye Mungu ametuma.
You are an angel who God has sent.
Wewe ni roho, kwa sababu malaika ni roho.
You are the spirit, because the angel is
Amen.
Wewe ni roho
the spirit. You are the spirit
Amen.
ambaye Mungu ametuma ili utumikie watakatifu,
which God has sent for you to serve the saints.
Amen.
ili utumikie familia yako.
Amen. To serve your family.
Kwa hiyo usichoke, hata kama ni walevi, usichoke, zidi kuwaombea.
Don't be tired. Even if they are drunkards, don't be tired. Continue to pray for them.
Siku ni moja, Mungu ambaye ameshasema hatatimiza.
It's one day God who has said will accomplish.
Amen.
Amen.
Wewe niambie, mtu wa Mungu, umesimama tu, Mungu anasema enda, na umeenda, na Farao anaenda kuongeza tena kazi.
You tell me, people of God, you are standing. God says go, and you are gone. And Pharaoh adds another assignment.
Amen.
Wandugu wakakuja kusanyika.
The brothers came, you.
Wewe, si tulikutuma wewe ndio utusemee, si tulikutuma ukuje utuokoe?
Did we send we to go and speak on your behalf? Did we send you to come and deliver us?
Angalia tena mateso imekuwa maradufu.
Look upon the suffering that has been added, has been doubled.
Huku familia inamweka kelele.
You are in the family, is quarreling.
Anapoenda kwa Farao, Farao
When he goes to Pharaoh, Pharaoh
hasikii.
does not listen to Moses.
Inatakiwa sasa kichapo moja kikue.
He's supposed to now one pledge to come.
Farao anamkujia.
Pharaoh came to Moses.
Sasa malizia hii, ninawacha ili uende muabudu Mungu wenu.
Now finish this, I release them for them to go and worship your God.
Amen.
Unajua hatufike kuabudu Mungu katika roho na kweli kwa sababu bado tumefungwa.
We never reach to worship God in spirit and truth because still we are in captive.
Hatufike kuabudu Mungu katika roho na kweli kwa sababu Mungu utafuta wanaomwabudu katika roho na kweli, lakini sisi bado ni wafungwa, ni watumwa.
We never reach to worship the Lord in spirit and truth because God looking for those who worship in spirit and truth. But we still, we are slaves.
Amen.
Amen.
Hiyo ya familia bado imetukalia.
The spirit of the family is still operating.
Hiyo laana bado imetukalia.
Curses is operating in us.
Jinsi gani tutamwabudu Mungu katika roho na kweli?
In which way can we worship God in spirit and truth?
Jinsi gani Mungu atatutafuta?
In which way can God be looking for us?
Sisi ndio tunamtafuta by force
We are the one who are seeking the Lord by force, but he doesn't hear.
na asikii. Tunaomba mkate hatupati.
We ask for bread, we don't receive bread.
Tuombe samaki hatupati.
We ask for fish, we don't receive fish.
Wanatupa nyoka sumu.
We are given a snake, poison.
Watu wanaotuumiza moyo,
People who breaks our hearts.
watu ambaye hawafai, watu ambaye hawasapoti maono, watu ambaye hawatusaidii, watu ambaye hawatusikii.
People who are not worthy. People who are not supportive to our vision. Who doesn't help us. Who doesn't hear us.
Na Mungu akamwambia Musa, na unapoambia hawa watu, hawa wamama hawa wasitoke mkono tupu.
And God told Moses, when you tell these people, these women, never to get out empty-handed.
Amen.
Siwezi kutoka Misri mkono tupu.
I cannot get out of Egypt empty.
Amen.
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 Don't accept to get out of Egypt empty.
Usikubali utoke Misri mkono tupu. Kama walifunga vilivyo vyako, wakaweka pamoja na vyao, unahama na vyao vyote.
If they took captive whatever is yours, they placed together with theirs. You are going with all.
Amen.
Amen.
Waliiba kamilioni moja wakaweka kwa 100 million.
They stole 1 million from you. They placed in the 100 million.
Unapotoka, toka nayo yote.
When you get out, get out with all of it.
Amen.
Amen.
Akamwambia Musa, waambie waombe vifaa vya Wamisri vya sabu, wawapee mavazi, wawapee na watoka nayo.
He told Moses, tell these women to ask for jewelries from Misri to be given and to get out with.
Amen.
Jina la Bwana alipewe sifa.
Praise God.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Love to Jesus.
Nadhani usiku unatoka.
I think tonight
Unatoka kabisa.
Amen.
you'll get out of it.
Unatoka kabisa.
You'll get out of Egypt.
Amen.
Exodus.
Kutoka.
Kutoka 3:18-22.
Exodus 3:18 to 22.
Acha tu, sitaki niendeleshe huyu mjumbe. Kuna mali nilikuwa nataka niguze wa Ayubu 33, lakini natakiwa tuombe.
We are supposed to pray.
Muda umefika.
Time is yet.
Muda umefika wa maombi tulikuwa naye.
Kitabu ni cha Kutoka mlango wa 3 kuanzia mstari mdogo 18. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi, basi sasa twakuomba tupe ruhusa tuende mwendo siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitakuonyesha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao kuwafadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu, hamtakwenda kitupu.
Hamutakwenda?
Never go.
Simseme hivyo.
Amen.
Say amen.
Amen.
Hatutaenda mikono tupu.
You never go empty-handed.
Amen.
Kama walichelewesha maisha yetu
If they delayed our lives
na Mungu amekubali kwenda nasi, tunaenda na vitu.
and God has accepted to go with us, we are going with our
Amen.
Tunaenda na vitu.
belongings. We are going with our
Amen.
Kwa sababu tumefuata kanuni.
belongings because you have followed the principle.
Tunapoingia katika step yetu, tunainuliwa,
When we enter to our step, we are raised,
Amen.
tunainuliwa,
we are raised, we
Amen.
tunainuliwa,
Amen.
are raised, we are
tunainuliwa.
Amen.
raised. Amen.
Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri.
Vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu Haleluya.
Amen.
Tutawafanya nini?
Wateka nyara.
Tutabeba.
We'll carry.
Sisi tulikuwa watumwa, ulikuwa mtumwa, lakini kama Mungu ametuma malaika wake ili akuondoa, Farao akikataa, lakini hautatoka mkono tupu.
We used to be slaves. You used to be a slave. But if God has sent an angel so as to take you, when Pharaoh rejects, but you never get out empty.
Amen.
Tunatoka na vitu vyetu.
We are going with our
Amen.
Mwisho yeyote tunawateka nyara.
belongings. At the end of it all, we must take them captive.
Amen.
Waliokuongoza kwa mabaya wakikuja tena, wewe wataanguka.
Who led you to commit evil? When they come again, they'll fall.
Amen.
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 Wao wataanguka, wewe
Amen.
They'll fall.
utawabadilisha.
You'll change them.
Amen.
Aya, wewe
Amen.
Amen. You'll
utawabadilisha.
Amen.
change them. You never change
Hautabadilika tena.
Amen.
again.
Utawabadilisha.
You'll change them.
Amen.
Ijapo wamefungwa, watafunguliwa kwa
If they are in captivity, they'll be delivered.
Amen.
jina
La Yesu
Amen.
Ndio kwa maana uko hapa.
Kristo.
That's why you are here.
Amen.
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 Ndio kwa maana uko hapa.
That's why you are here.
Kama katika familia walikuwa walevi, wanapokuja wewe utawabadilisha.
If in through your family, there are people who are drunkard. When they come, you will change them.
Amen.
Wakifika kwako inatakiwa ubadilishe.
When they reach to your house, they are supposed to be changed.
Amen.
Wateka nyara.
Amen.
Simama kwa Mungu tuingie katika maombi. Ili yetu tulikuwa nayo ya jana, sasa tumalizie.
Can we stand upon our feet to enter in prayer?
Tumalizie katika kitabu Yeremia 30
Jeremiah 13,
14 18.
14, 18.
Tumalizie hapo. Tumalizie hapo maombi yetu.
Kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 30 mstari mdogo 14.
Yes.
Wote wakupendao wamekusahau,
Wote wakupendao wamekusahau.
wamekusahau.
They have forgotten you, those who loved you.
Unaona, wakati wanakuongoza kwa njia ambayo haifai,
The moment they are leading you in the way that is not worthy,
ukiruka step moja
when you skip one step,
utaona waliokupenda
you will see that those who loved you, they'll forget
wanakusahau.
Amen.
you.
Hawakutafuti, maana nimejeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Ninataka nikutabirie kwa jina la Yesu.
I want to prophesy to you in the name of Jesus.
Yoyote aliyokuingiza akakutoa karibu na Mungu, leo Mungu anakuhitaji.
Anyone who took you and take you before the Lord, today God needs you.
Amen.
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 Usimhukumu na usijihukumu.
Don't condemn
Amen.
Ndio kazi Yesu alikuja msalabani,
yourself. That is the work
Amen.
ni kwa ajili ya kutafuta waliopotea.
Jesus came to do. In order to look for
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
those who are lost. Raise up your hand and say, Lord Jesus.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
leo
Today,
Leo
nimerejea,
I'm back.
nimerejea.
nimerejea,
I'm back.
Nimerejea.
nimerejea
I'm back.
Nimerejea.
kwa jina la Yesu,
Kwa
In the name of
kwa
jina Yesu.
Jesus.
jina la Yesu,
Kwa
In the name of
kwa jina la
jina Yesu.
Jesus. In the
Yesu.
Kwa jina Yesu.
name of Jesus.
Yoyote
Anyone
Yeyote
waliotumia
they use
waliotumia kuwa chombo
kuwa chombo ya
to
ya
kuniongoza kwa
direct
kuniongoza kwa mabaya,
mabaya, kwa mabaya,
committing evil, committing
kwa mabaya,
leo
today,
leo nikatupiwa mbali,
nikatupiliwa mbali, nikatupiliwa mbali
away, be taken away.
katupiwa mbali kwa
kwa jina la Yesu.
In the name of
jina Yesu,
Nimerejea,
I'm back.
kwa jina Yesu, kwa jina
nimerejea kwa
I'm back.
Yesu,
mapenzi ya Bwana,
The will of God.
kwa jina Yesu,
nimerejea
I'm back.
kwa jina Yesu, kwa jina Yesu,
kwa upendo wa Bwana, nimerejea
I'm back.
kwa jina Yesu, kwa jina
kwa neema ya Bwana,
Grace of God.
Yesu,
nimerejea
I'm back.
kwa jina Yesu, kwa jina
nimtumikia Bwana
Serve the Lord.
Yesu,
kwa jina la Yesu.
In the name of
kwa jina Yesu, kwa jina
Hizo tabia,
those
Yesu,
hizo tabia
character.
kwa jina Yesu,
Those character.
waliachilia
kwa jina Yesu,
They release
kwa maisha yao,
kwa jina Yesu,
my life.
tamaa ya vitu,
The last of
kwa jina Yesu, kwa jina Yesu,
tamaa ya mwili, leo
the last of today.
kwa jina Yesu, kwa jina Yesu,
vitoke, vitoke,
Get out. Get out.
kwa jina Yesu,
vitoke,
Get out.
kwa jina Yesu, kwa jina
vitoke kwa
Get out of
Yesu la
jina
the name of Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Acha hiyo kamera, tumia kamera hii. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Amen.
Watu wa Mungu, ninawaambia ukweli, maisha tunayo si kupenda kwako.
People of God, I'm telling you the truth. The life we have, not that you choose.
Amen.
Saa zingine hukujua ujanja, saa zingine hukukuwa na tamaa, saa zingine hukujua njia ya wanaume wanawake.
Maybe you never knew. You never had lust. You never knew the issue of men and women.
Kuna mtu aliyokuingiza kwa ubaya
There's somebody who
Amen.
na ikakutenga, kwa sababu wewe hauko kama watu wote.
took you that way and it separated you because you are not like anyone.
Amen.
Wewe ni roho.
You are the spirit.
Amen.
Ulipoingia Mungu akakutupilia mbali,
When you entered, God took you away.
Amen.
sababu kwake aliona uovu wako ukaongezeka.
He saw your evil was being multiplied.
Amen.
Amen.
Uovu yako ikaongezeka.
Your evil was multiplying.
Kama wao wamefaulu kupitia hiyo njia, wewe hautafaulu.
If they have succeeded through that way, you cannot succeed.
Amen.
Kuna njia Mungu atatumia.
There is a way God will
Amen.
Inua mkono wako juu, sema leo
use. Raise up your hand. Say today,
Leo kwa
kwa jina la Yesu.
in the name of
jina Yesu, leo kwa jina Yesu, mbinu yote waliotumia
Sema leo kwa jina la Yesu. Mbinu yote waliotumia kunizuilia,
hinder me
kunizuia, kunisimamisha, leo, leo ninatoka, hawataniona, hawatanipata, kwa jina Yesu, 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 jina
kunisimamisha, leo, leo ninatoka. Hawataniona, hawatanipata, hawataniona, hawatanipata. Waliotembea na jina langu na maisha yao, leo ninawakomesha, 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 ninawakomesha katika
the name of Jesus Christ.
la Yesu Kristo.
Angalia, kuna tabia haukukuwa nayo,
Now look, there is a certain character you never had.
haukuwa na ujanja, haukuwa mtu wa kusengenya watu,
Amen. Amen.
You are not as you never used to be
haukuwa mtu wa uongo,
Amen.
You never used to say lies.
haukuwa mtu wa kiburi,
Amen.
You never had pride.
haukuwa mtu wa kuongea.
You never talked a lot, but there are people you have met with.
Lakini kuna watu umekutana nao wakakuongoza kwa ubaya.
They led you to commit evil.
Mtu wa Mungu, usijidharau.
People of God, don't despise yourself.
Amen.
Hata kama unavaa nguo moja, usifate wanaobadilisha kila wakati.
Even if you are wearing one cloth, don't follow those who are changing every
Amen.
Ongoja tu, wakati wako
time. Wait, your time
Amen.
iko.
Amen.
is coming.
Kuna mlango yako,
There is your door,
Amen.
kuna njia yako,
your way,
Amen.
kuna wakati wako
your time.
Amen.
Mungu ametayarisha
God has
Amen.
kwa ajili ya maisha yako.
prepared because of your life.
Amen.
Amen.
Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka.
Mbona unalilia maumivu yako?
Mbona unalilia maumivu yako?
Why are you crying over your pain?
Mtu wa Mungu, tunaweza kupitia maumivu,
People of God, you can be facing pain.
imekuwa chanzo ya kuondoa masikio yetu kwa Mungu.
It has become the cause of taking away our ears from the Lord.
Amen.
Kwa njia nyingine nakwambia
In other words, I'm telling you this.
usifikirie maumivu ya mtu aliyokuumiza.
Don't think the pain of the one who hurted you.
Kama kuna mtu aliyokuumiza, sahau.
If somebody who hurted you, forget.
Amen.
Roho wa Mungu iteke
The Spirit of God
Amen.
ndani mwako.
to take a place in you.
Wakati unapotafakari maumivu, Mungu anakuwa mbali na wewe.
The moment you are meditating upon the pain, God is far
Kwa sababu
Amen.
from you.
umeona maumivu ya mtu ina nguvu kuliko.
Because you are looking upon the pain has power more than,
Kwa njia nyingine, usitafakari waliokudharau.
in other words, don't meditate those who despised you.
Amen.
Amen.
Madharau ya mtu isikupe muda
Despisement of men never to give you
Amen.
wa kutafakari.
time to meditate.
Amen.
Tafakari neno
Meditate the word
Amen.
usiku na mchana,
Amen.
day and night.
utaongezeka.
Amen.
Maumivu yatavunja maombi.
Pain will break your prayer.
Amen.
Maumivu yataondoa imani.
Pain will take your faith.
Amen.
Maumivu yataharibu upendo.
Pain will
Amen.
Kwa hiyo hawezi kutendea wengine kwa sababu wengine wamekuumiza.
destroy love. You cannot do good to others because the others who have hurted you.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Amen.
Usiangalia maumivu.
Don't look upon the pain.
Inaweza kuwa wewe uliruka step, Mungu hakupenda
It can be you. You skip God never wanted
Amen.
hiyo njia ulichukulia.
the way you took.
Amen.
Wewe huko kama watu wote, usijione hivyo.
You are not like anyone. Don't see yourself like that.
Amen.
Mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka.
Inua mkono wako juu, sema Bwana
Raise up your hand.
Bwana
Yesu,
Say, Lord Jesus,
Yesu, usiku wa
usiku wa leo
tonight
leo
ninaomba damu yako,
I ask for your blood.
ninaomba damu yako,
takasa moyo wao,
Sanctify my heart,
takasa moyo wangu,
takasa mawazo yao,
sanctify my thoughts,
takasa mawazo yangu,
takasa dhamiri zao.
sanctify my conscience.
takasa dhamiri zangu.
Yoyote
Is there any who
Yoyote
aliyoniumiza,
hurted me?
aliyeniumiza, yoyote
yoyote ni
Anyone?
ni
chanzo ya
The cause of
chanzo ya
mateso yao, ya
my suffering,
mateso yangu, ya
mahangaiko yao,
my suffering.
mahangaiko yangu,
kuanzia leo
From today,
kuanzia leo
ninamsamehe,
I'm forgiving.
ninamsamehe,
ninamtoa
I take them
ninamtoa
kwa moyo wao,
from
kwa moyo wangu,
kwa mawazo yao,
my heart, my thoughts,
kwa mawazo yangu,
kwa akili zao,
my thoughts.
kwa akili zangu, kwa jina
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
Yesu,
kwa jina la Yesu,
In the
kwa jina Yesu,
kwa jina la
name of Jesus.
kwa jina
Yesu,
In the name of
Yesu,
kwa jina la Yesu,
Jesus. In the
kwa jina
kwa
name of
Yesu,
jina la Yesu,
Jesus. In the
kwa jina
kwa
name of
Yesu,
jina la Yesu.
In the name of
kwa jina Yesu.
Holy Ghost.
Jesus.
Fire.
Inatakiwa aliyokuumiza, aliyokuachia magonjwa, mwache.
Whoever hurted you, who left diseases on you, set them free,
Amen.
Amen.
forgive them.
Yeye amekuja,
Amen.
He has come, has left diseases, is gone.
ameacha magonjwa, ameenda. Yesu anakuja, anaondoa magonjwa.
Jesus comes and take away the disease.
Kwa hiyo tafakari Yesu anaomaliza magonjwa
Amen. Meditate Jesus, who ends your
Amen.
kuliko kutafakari
disease, more than
Amen.
aliyoacha magonjwa.
meditate the one who left disease in you.
Amen.
Elewa dhambi yako, kwa sababu au kufuata kanuni.
Amen. Understand your sin, because you never follow the principle. Amen.
Amen.
Sawa.
Amen.
Kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Basi watu wote wakuonao wataliwa na
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hapo sasa jitayarishe.
Prepare yourself.
Hiyo sasa, wakati Musa aliambia wana Israeli, tunatoka wapi?
That one, the moment Moses told the children of Israel, we are getting out of Egypt.
Misri. Tunatoka njia njoo hii.
This is the way.
Yeye ndio anaonesha njia.
He's the one who is showing them the way.
Musa anaanza safari, mnifuate.
Moses started a journey and told them to follow.
Watu wanaanza kumfuata. Hawakutembea pole pole,
They never walked slowly
Amen.
kwa sababu walikuwa wamechukua vitu vya wenyewe kwa Wamisri.
because they had the belonging of Egyptians.
Amen.
Kwa Hiyo kila mtu alikuwa speed.
Everybody was in speed.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mchezo.
No, there was no joking there.
Wakikuja kile kitakuja.
Whatever will come, let it come.
Kwa hiyo safari aiombe msamaha, inaomba nguvu.
Now the journey never request forgiveness. Request power.
Udhaifu wa mwili njo nguvu ya roho.
The weakness of your body. The power of the spirit.
Udhaifu wa mwili njo nguvu ya roho.
The weakness of our body. The power of our spirit.
Udhaifu wa mwili njo nguvu ya roho.
The weakness of your body. The power of your spirit.
Inatakiwa umanifest nguvu za roho inayokuwa ndani mwako.
You are supposed to show spiritual power that is in you.
Maroho yote iliyokuingilia, iliyokuzingira, iliyoharibu, iliyochafua familia yenu, leo unawatoa, leo unawaangamiza, leo unawatoanisha kwa jina
Every that entered in you, surrounded you, destroyed, that is tarnished your family. Tonight, you are getting them. Tonight, you are destroying. Tonight, you are separating them. In the name of Jesus Christ.
La Yesu Kristo.
Sikiliza.
Listen.
Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa. Kila mmoja wao na wao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mambo ya kuteka nyara iko hapo. Eh? Si ndivyo?
Amen.
So
Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunaomba usiku.
We are asking, we are praying tonight.
Toka na kilicho chako
Get out with what is yours in your family.
katika familia yenu. Ni nini ambacho unatoka nayo?
What is it you are getting out with?
Amen.
Amen.
Katika maombi yako ni nini ambacho ulikuwa unatarajia lakini haukipati kwa sababu uliteka nyara?
In your prayer, what is it that you expect, but you don't get it because you are made to be a captive.
Walikupa jiwe.
They gave you stone.
Kile unacho si nyama, ni jiwe.
Whatever you have, not meat, is a stone.
Kile unacho si nyama, ni nyoka.
What you have, not meat, is a serpent.
Angalia, ameacha sumu, ameacha machungu.
He has left bitterness.
Kile unacho si mkate, ni jiwe.
What you have, not bread, is a stone.
Aimalize njaa.
Does not enter your You are supposed tonight get out, get out with your peace, get out with your joy, get out with your marriage, get out with your job, get out with your wealth, get out with your house, get out with your children, get out with your health.
Inatakiwa usiku wa leo utoke na mkate wako, utoke na amani yako, utoke na furaha yako, utoke na ndoa yako, utoke na kazi yako, utoke na mali zako, utoke na nyumba yako, utoke na watoto wako, utoke na afya yako. Sema leo kwa jina la Yesu, ninatoka, ninatoka popote waliweka maisha yetu, ndoa yetu, watoto wetu, kazi yetu, huduma yetu, maendeleo yetu, nyumba zetu, tunatoka, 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 toka, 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 Holy Ghost.
Say today, name of get out, get out, wherever they place my life, my marriage, my children, my work, my ministry, my get out, get out, get out, get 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 out, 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 fire.
Haya maombi nilikuwa na waombezi mchana.
This prayer, you are today with the intercessors.
Niliwaambia haya maombi
I told them this prayer
ina principe ama kanal ama malango ine.
has principle. Four doors.
Ya kwanza ni maabudu.
First one is worship.
Kwa hiyo usipojua maana maabudu, ukijua mahali ulikuwa na hapa Mungu amekuleta, utamwabudu.
When you don't know the meaning of worship, you know where you are and where God has brought you. You will worship the Lord.
Ijapo si Mungu kukupa afya, awenge muabudu.
If it's not God to give you health, you will not have worship.
Sasa utamwabudu.
Yeah, you are supposed to worship the Lord.
Ya pili inatakiwa divinity, kwa sababu ukitawaliwa hawezi kumwabudu Mungu.
The second, you are supposed, God's divinity. When you're dominated, you cannot worship the Lord.
Inatakiwa Mungu akuwe katika maisha yako ili ukuwe free ya kumwabudu.
God himself to be in your life, for you to be free to worship Him.
Ya tatu ni hii kitu tunatoka kuomba sasa hivi, objective.
The third one is what we are praying now.
Amen.
Lengo.
Usiombe bila lengo.
Don't pray without an object.
Amen.
Tuna maombi, tuna maombi.
We have prayer. We have prayer.
Ni nini ambacho unachoomba?
What is it that you are praying for?
Amen.
Mwana haezi kuomba baba yake mkate amupe jiwe.
A son cannot pray, ask for bread for the father and to be given a stone.
Ni kumaanisha mwana hajaomba biscuit,
A child has not asked for biscuit.
Amen.
mwana hajaomba ndazi, mwana ameomba mkate.
Has not asked for mandazi. Ask for bread.
Amen.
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 Kwa hiyo kuwa na precision.
You need to have a
Kuwa na uhakika kwa kile unachoomba.
You need to be sure of what you are praying for.
Ni nini unachotoka nacho?
What are you getting out with?
Yeye anaweza kuomba afya.
You can ask for health.
Amen.
Amen.
Anaweza kuwa aombe kitu kingine.
Never ask for anything else.
Lakini huyu anaomba gari.
But this one is asking for car.
Wako tofauti.
They are different.
Usipokuwa na objective, utaacha kuomba afya.
When you are not having an You leave praying for
Unaomba gari kwa sababu yeye anaomba gari.
You ask for a car because he's asking for a car.
Kwa hiyo unapoomba, masikio yako isikuwe kwa mtu, masikio yako ikuwe mbinguni.
When you pray, your never to be a man. Your ears Amen.
Kwa sababu unapoomba unazungumza na baba yako.
Because when you pray, You are communicating to your Father. Amen.
Wa Mungu, wiki hii, mwezi huu, tamani sana Mungu akupe haja ya moyo wako.
This week, this month, desire God to give you the desire of your heart.
Haja ya moyo wako.
The desire of your heart.
Amen.
Amen.
Waliokuikalia, waliokulaani,
Those who dominated over you, who cursed you,
Biblia inasema msiache mchawi aishi.
the Bible says, don't allow a wizard to live.
Amen.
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 Kwa sababu mchawi ni roho.
A wizard is a spirit.
Hana huruma, hana upendo.
She's merciless. She does not have love.
Hata mtoto alizaa atatuma, atatoa, Atalani.
Even the child whom he bear can give out as a sacrifice, can curse.
Ndio wa kwanza kukejeli ni yeye.
They are the first one to criticize the one.
Kwa hiyo
Because of that,
usiku wa leo,
tonight, believe.
amini, Wote waliokuwa wanakuwinda
All who are praying, making you as a prey, never to see Their eyes to remind, who are following you, their legs become crippled.
wasikuone tena. Macho yao ibaki vipofu. Waliokuwa wanakufuata miguu yao wawe walemavu. Waliokuwa wanakupiga mwili wako usiku na mchana, Mungu akate mikono yao.
Are beating you day and night. May God cut their hands.
Kata, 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 kata. Kata, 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 kata. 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 Kata, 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 Holy Ghost.
Cut.
Yeyote wanaotuma kila wakati
Anyone they are sending every time to take you away from the presence of God.
kukuondoa uwepo wa Bwana. Anaweza kuwa kanisani, wakati wewe una concentrate, yeye analeta maneno ya mtu ambayo inakutoa kwa imani.
He can be this church. The moment you're concentrating, he bring issues of people who takes you from faith.
Unaanza kutafakari, imani yako inapungukiwa, nguvu za maombi zinashuka, uaminifu unatoka.
You start meditating. Your faith runs low. You don't have the power to pray again.
Acha nikuambie, kuna watu ni maroho ya shetani, wako kanisani, wanamtumikia shetani kwa ajili ya kuharibu wachaguliwa wa Mungu.
Let me tell you, there are people, they are the spirit of the devil. They are in church. They are serving the devil. In order to destroy the chosen of God.
Usijilinganishe na mtu, hata akiomba kwa ndimi asikuogopeshe, hata ako na sauti kuliko yako asikuogopeshe, hata akitoa unabii asikuogopeshe, hata akihubiri kwa kizungu asikuogopeshe.
Don't compare yourself to anyone. Even if you pray in tongues,
Amini Mungu wako, jichunguze mtu wa ndani, uhusiano gani una Mungu?
Relationship you have with the Lord. Amen.
Kwa hiyo wingi wataondoa
Many will take others away.
wachaguliwa wa Mungu.
The chosen of God.
Kwa hekima, wewe ni roho.
Be wise. You are the spirit.
Elewa imani yako inakupeleka wapi.
Amen.
Elewa wokovu yako inakupeleka wapi.
Understand your salvation.
Amen.
Ni mwamuzi uliochukua
Amen.
Decision you
kwa ajili ya kuzaliwa, si kwa mwili, lakini ni kwa damu.
Amen. Amen.
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana.
Sikiliza.
Amen.
Yesu anasema ninakuja kuponya.
Jesus says, I've Come to heal the wounds
vidonda vya wale waliovunja moyo.
of those who their hearts were broken.
Amen.
Mtu wa Mungu, number 4 ambaye ni mlango wa maombi, Wakati wa Mungu
People of God, which is the door of prayer.
Amen.
Time upon our life.
kwa maisha yetu, wakati ya Mungu kwa familia yetu.
God's time upon our family.
Ninakwambia kwamba Mungu amenihakikishia
I'm telling you that
Amen.
akiingia kwa maisha yako, yeye anakuja na pièce de rechange.
Amen. Amen. Amen.
Spa, spa, spa. Vitu vya kubadilisha kwa gari, ukienda na hicho unabadilisha spare part.
Spare
Mungu anakuwa na spare part ya kuondoa ile iliyokuwa imeharibika,
He has spare parts.
Amen.
ya kubadilisha ile iliyokuwa imevunjika.
Amen.
Anaweka moyo wako, utaingia msystem, itaingia msystem, atarudisha maisha yako, utaingia msystem.
Amen. Amen. Amen.
Enter in the system. Amen. Amen.
Kwa hiyo usitafakari tena ule aliyokukanyaga, usitafakari tena ule aliyokudharau, usitafakari tena
Because of that, don't meditate again. The one who stepped upon Don't meditate again. The one who
Amen.
ule aliyokukimbia na pesa, usitafakari tena ule aliyokudanganya, usitafakari tena ule aliyokusingizia maneno, usitafakari tena ule aliyokupa majina, usitafakari tena ule aliyokukataa, usitafakari tena ule aliyokufukuza.
Amen. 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 Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, anapoingia kwa maisha yako anarejesha furaha, anarejesha kicheko, anarejesha amani, anarejesha afya.
Amen. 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 Amen.
Ijapo kuna mtu aliiba akili zako, anakurejeshea.
To you. Amen.
Kuna watu hawana dhamana katika familia.
There are people who don't have value in the family.
Kuna watu hawana dhamana katika familia ya mume,
There are people they don't have value
Amen.
katika familia ya mke.
Amen.
Mtu wa Mungu, usiangalie madharau ya akina mke wako, akina mume wako, lakini angalia Yesu anakuheshimisha.
Amen. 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 Amen.
Honor you. Amen.
Usiangalie madharau ya mume wako, usiangalie madharau ya mke wako.
Don't look upon the despisement of Despisement from your wife.
Kaka yako kwa sababu ana pesa anakuambia acha mume wako.
Your brother because he's rich. Tells you separate from your husband.
Usiangalie.
Don't look at it.
Amen.
Pambana na Yesu.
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 Amen.
Holy Ghost.
Fire.
Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Ni yangu.
Ni yangu.
Kilicho changu nimekipokea.
Kilicho changu. Nimekipokea.
Ndoa yangu ninaipokea.
Yangu. Kwa jina Yesu.
Afya yangu ninaipokea.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Kilicho changu kimeachiliwa.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Amani yangu imeachiliwa.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Afya yangu imeachilia.
Kwa jina Yesu.
Watoto wangu wameachilia. Safari yangu imeachiliwa. Nyumba yangu imeachiliwa. Ndoa yangu imeachiliwa. Mume wangu ameachiliwa. Mke wangu ameachiliwa katika
Jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maombi ya mwisho.
The last prayer.
Yoyote aliyoikaa kwa kiketi chako
Anyone who dwells in your chair,
Amen.
amke by fire.
Amen.
rise up by fire. Amen.
Unajua kuna mahali unahangaika kwa sababu haukufuata principle ya Mungu na mahali pako pameenda kuikalia lijito moja,
There is a place you are suffering because you never followed the principle of God and your position
Amen.
dominated by somebody else.
lakini Mungu haezi kuvunja hiyo vidonda kwa moyo
But God, He can't
Amen.
ubaki umesimama.
Amen.
Inatakiwa kuingize kwa kiketi chako, mahali pako.
Amen. Amen. Amen.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, leo, leo kiketi changu kia baraka, kia ndoa, kia furaha, kia kuheshimu, ninarejeshewa, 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 ninarejeshewa katika
Jina la Yesu. Kiketi changu cha baraka, cha ndoa, furaha, kuheshimu, Ninarejesha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Shangilia Yesu na makofi mazuri.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haya maombi usifanya kimwili, uifanya kiroho na uamini ya kwamba Mungu wako ametenda.
Don't pray carnally. Pray spiritually. And believe your God Done it. Amen.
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 Si uko kiroho?
You are spiritually.
Umezaliwa kiroho.
You are born spiritually.
Na wewe ni roho ambaye Mungu amechagua ili uokoe wanaookoka, uokoe watu kwa familia yenu.
And you are the spirit which God has chosen to deliver those who are people in your family. Amen.
Si ndivyo?
Is it so?
Kwa hiyo amini, haya maombi yanarejesha amani ya familia yako.
Now believe this prayer will restore peace of your family.
Kama familia ikukuwa na umoja na upendo, Mungu anaachilia umoja na upendo, maelewano na makubaliano.
If your family was not united or love, God will release love and unity, agreement and reconciliation. Amen.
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 Sasa ninasema hivi, kama kuna kianaume kilichosukumwa kwa maisha yako
I'm saying this, if there is a man who was sent in your life, is getting away.
kinatoka. Kama kuna kidada kimbwa mwitu kiliosukumwa kwa maisha yako kwa ajili ya kuharibu maono yako, kwa ajili ya kuharibu mipango yako, kwa ajili ya kuharibu huduma yako, kinatoka.
There is a sister, a wolf, who was pushed in your life in order to destroy destroy your Is getting out.
Kama kuna kirafiki chochote ambacho walisukuma kwa maisha yako, kazi yake ni kuvunja imani yako, kwa kusema maombi imekusaidia nini, kile kirafiki kinatoka kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
There is a certain they sent your life break your faith. Say that what has prayer that friend is getting out of your life in the name of Jesus.
Anonena maneno inayokuchoma, Mungu ameondoa kwa laini yako.
Whoever speaks that what is against may God take them away from your way. Amen.
Pigie Yesu.
Love to Jesus.
Shika sadaka yako.
Take your offering.
Kama hukuchukua bahasha.